Mchezo mwenzangu popote pale ulipo, karibu kwenye Sports News hapa Nakivona Media. Mimi ndio Mwageni, mzee wa Amerika. Pembeni yangu hapa ni Rashab Mchome, the heavyweight champion. Nyuma kamera ni Clay Mchome. Taarifa ya Simba Sports Club imetoka kuhusiana na mchezaji Jonathan Sowah baada ya mambo ya kuwa mengi kwelikweli. Leo afisa habari na meneja habari na mawasiliano Simba Sports Club Ahmed Ally ametoa taarifa moja ya taarifa ambayo imesema kwamba Simba Sports Club wamempeleka katika timu ya under 20 kuweza kufanya mazoezi ili waendelee kumtazama kama kweli nidhamu yake itaendelea kuwa bora au nidhamu yake itaendelea kuwa dhaifu vile vile kama mwanzo. Kwa upande wako inaonyesha kama Simba haukuwa tayari katika hii sakata, lakini pia unaona Simba wata kuwa Jonathan Sowah yeye ataathirika kiasi gani kwenda kucheza Simba na 20 na Simba Sports Club wao wataathirika kiasi gani katika hili sakata?
Oh, good. Mengi yamezungumzwa Nixon, lakini kuna baadhi ambao wanalaumu uongozi ni kama hawakujipanga kuishi na Sowah kwa sababu ya changamoto za kinidhamu. Fine, unaweza ukakubaliana nao, lakini ukumbuke Simba Sport Club kulipita wachezaji wengi na wengi wao ambao walipita pia naweza siwataji kwa majina, walikuwa na changamoto za utovu wa nidhamu vivyo hivyo, lakini hawakufikia kuachwa kwa muda mrefu kama ambavyo Sowah tumemuona. Imezungumzwa mechi ya Dodoma hiyo ambayo hakufika kama wenzake alivyopaswa kufika kwa maana ya uniform ambayo ilihitajika kuvaliwa. Lakini kabla ya mechi hiyo ya Dodoma pia hatukuwa tukimuona Sowah. Bado pia unajiuliza huyu mchezaji amefanya nini ndani ya club? Hawa wachezaji ambao pia nimekutajia mfano ambao sitaweza kuwataja majina yao, walikuwa pia na utovu wa nidhamu wakati huo pia. Tutakumbuka pia hivi karibuni mara baada ya kuwa na Fadlu Davids alikuja kuintroduce kifaa cha kupima masanga. Baadhi ya wachezaji pia wakawa wanakutwa kwamba usiku wake kuna vitu amepiga, kwa hiyo walikuwa wakipewa suspension na kwamba leo haukuhudhuria mazoezini, naweza ukarudi nyumbani na adhabu nyingine zitachukuliwa. Hili la Sowah linaonyesha kuna kitu ambacho kinaendelea cha chini ya kapeti tofauti na hivi ambavyo vimezungumzwa kupitia afisa habari wa klabu ya Simba. Zipo taarifa zinaeleza kwamba yeye ni mchelewaji mkubwa mazoezini, lakini pia zipo taarifa za kwamba zinaeleza kwamba yeye kwenye mazoezi pia hafiki na uniform ambayo kama meneja ameitaarifu kwamba kesho tutaingia mazoezini na kit aina fulani. Hivi ni vitu ambavyo Sowah amekuwa navyo, lakini wakumbuke pia huyu Sowah ni mchezaji ambaye alipokuwa Libya kuna tukio alilifanya na ni tukio ambalo lilisababisha wao kuterminate mkataba wake, alimkunja kocha wake akiwa kwenye kikosi chake. So ni mchezaji ambaye tunazungumza utovu wa nidhamu ambao yuko nao. Fine enough. Yeye ni mtovu wa nidhamu, si ndio tunazungumza, lakini bado wapo wachezaji ambao bado wamekuwa na hayo matukio ambayo yamekuwa na mwendelezo, yamekuwa hayaridhishi pia kwenye macho ya wapenda soka. Bado wamekuwa watu hawazungumzii kwenye chungu cha utovu wa nidhamu. Umeona tukio kama alilofanya Djigui Diarra, si tukio ambalo kwa kariba yake mchezaji wa timu ya taifa na ubora ambao ameonyesha na muda aliokuwepo hapa ikaonyesha kwamba huyu ni mchezaji mwenye nidhamu. Lakini pia tumemwona Ibrahim Abdullah Bacca bado pia amekuwa na matukio ambayo hayakuwa na nafasi nzuri pia kuyazungumzia kwamba yapo kwenye nafasi ya utovu wa nidhamu. So hili alilofanya Sowah tunaweza tukajiuliza amefanya nini ambacho kimepelekea mpaka hivi sasa hii adhabu imetolewa, mpaka hivi sasa taarifa ndio inatoka ya kwamba atakuwa akitrain na timu ya vijana. So tunajua ukaribu wake na Engineer Hersi, lakini hapa katikati kumekuwa na taarifa kwamba anavujisha mipango ya timu, kwa maana ya kwamba timu inapojiandaa kwenda kucheza na timu pinzani inakuwa na mipango ambayo anaiandaa. Kwenye ile mipango anaivujisha kwa maana ya kutoa taarifa ya kwamba tutaingia kwenye mpango moja mbili tatu. Kama kweli ametoa hiyo mipango, unaweza tusimshuhudie Sowah tena akiwa na jezi ya Simba Sport Club kiwanjani, kama ni kweli hizo taarifa zinazoelezwa, na pengine naweza nikaunganisha dots nikahisi kama ni kweli hizi taarifa zinazoelezwa ni ndizo taarifa ambazo zimemweka nje ya kiwanja. Kwa sababu gani? Kama kweli ni kuto kuvaa tu hizo jezi, sidhani ni kosa ambalo lingemfanya yeye mpaka hivi sasa kuwa nje ya kiwanja. Na leo alikuwa akizungumza na moja ya chombo cha habari, hata yeye mwenyewe haelewi ni lini ataweza karejea, kwa sababu kama amepelekwa kwenye kamati ya nidhamu, adhabu unayopewa unaambiwa utakaa nje kwa muda fulani, lakini hata yeye mwenyewe pia hajui. Na taarifa ambayo pia inaeleza kupitia msemaji anazungumza na anasema kwamba mpaka pale wao wakati wanafanya assess yao Watakapoona kwamba amejifunza na ameamua kuboresha. Lakini hichi kinachoendelea kwa Sowah huenda pia ikasababisha changamoto kwa Selemani Mwalimu, tusishuhudie ule ubora ambao yuko nao. Sele wengi tumemwona na Fountain Gate kwenye kile ambacho amekifanya. Lakini pia alicheza kule Zanzibar na ndio sababu ya Fountain Gate kumrudisha, ubora alioonyesha akiwa Zanzibar, Fountain Gate akamrudisha na akafanya kilicho bora, akaenda Wydad. Kile ambacho amekiona Fountain Gate kumtoa Zanzibar na kumrudisha pale, lakini kile ambacho amekiona Wydad kumchukua Fountain Gate na kuwa naye, na ndicho hicho hicho ambacho Simba amekiona na kumuomba kama mchezaji wa mkopo kwenda naye kwenye timu yao. Simba ilikuwa na Dese Mukwala ambaye amemwacha, lakini wako na Sowah pamoja na Selemani pamoja na kijana yule Mwangosi. Ukiangalia Sowah apate nafasi hivi sasa, Dese ameshakwisha uzwa. Pressure aliyokuwepo nayo Selemani ndicho kinachomfanya yeye kushindwa kufanya kile kilicho bora. Kuna muda ni nafasi rahisi ya Sele ambayo anaweza akapresi tu mpira kambani na watu wakarudi kati, lakini Sele hawezi kufanya hivyo kwa sababu ya pressure kubwa kwa sasa. Timu nzima inamwangalia yeye kama mchezaji kiongozi. Eneo la striking ni eneo ambalo yeye anatakiwa kuconvert nafasi nyingi kuwa magoli, jambo ambalo litakuwa isababisha timu kupata alama tatu katika michezo ambayo wao wanaicheza. So hata uongozi nao anapaswa kulitazama hili kwa kiasi kikubwa. Sele anapaswa kupunguziwa pressure ambayo anaipata, na pressure ataipataje? Ni kurejea kwa Sowah mazoezini, compete yao ya nafasi, namna ambavyo Sowah anacheza, namna ambavyo Sele anacheza, ndicho ambacho kitatengeneza mazingira ya wao kushindania nafasi na kila mmoja kufanya kilicho bora. Lakini badala wake ni Sele anapata pressure kubwa kutoka kwa mashabiki, pressure kubwa kutoka kwa uongozi, na jambo ambalo linamfanya kushindwa Simba Sport Club kupata hasa kile ambacho Sele anapaswa kukitoa. Pengine uongozi walitazama hili kwa jicho la tatu na kuona namna nzuri ya kuifanya hii safu ya ushambuliaji kuwa bora. Leo hii Sele atakapoumia inalazimu Simba kucheza na false nine, jambo ambalo sio baya, lakini bado ana mastreka ambao wanaweza kufanya kazi nzuri ambayo pengine hata false nine asiweze kuifanya kama Sowah angeifanya. Tunamshuhudia Sowah aliingia nusu msimu kwenye dirisha dogo, lakini takriban magoli 13. Msimu ule alikuwa mfungaji bora namba 2 kama sijakosea. Unaweza ukaona kwamba ana uwezo wa kufanya kazi nzuri na kuwapa mashabiki kile ambacho anapaswa kukipata.
Umemzungumzia vizuri kutokana na vitu ambavyo amefanya yeye. Kwa upande wako sasa, ungekuwa kwenye nafasi ya Simba Sports Club au ungepewa nafasi ya kwenda kushauri kwenye benchi la ufundi ya Simba Sports Club pamoja na uongozi mzima, Jonathan Sowah anafaa kuondoka Simba Sports Club au anafaa kuendelea kusalia Simba Sports Club?
Kama kinachoongelewa ni hiki swala la jezi na utovu wa nidhamu, kuchelewa mazoezini, sidhani kama kuna haja ya kumuondoa kwa sababu bado timu ipo kwenye kinyang'anyiro cha ubingwa. Wanahitaji sana, yani wanamhitaji sana Sowah kushirikiana na Selemani pale juu ili waweze kupata matokeo chanya, kwa sababu mpaka hivi sasa kwenye mechi zilizobakia na namna ambavyo mpinzani yuko juu, Simba wanahitaji kukusanya alama nyingi zaidi wakati wanamsubiria mpinzani aendelee kupoteza. Anahitajika Sowah, lakini kama imethibitisha Simba wamethibitisha kweli hizi taarifa zinazoeleza kwamba anavujisha siri au mipango ya Simba, mipango yao ya ndani ya Simba, basi sidhani kama hata kama nikishauri kama Sowah anaweza akasalia pale, huenda tusimuone kabisa msimu huu.
Kwa maelezo yako ulisema kwamba lazima aje amsaidie Selemani Mwalimu kuweza kupunguza ile pressure ambayo yuko nayo hivi sasa kwenye klabu ya Simba Sports Club. Kwa maneno yako sasa, kwa maana kwamba Sowah atakuja kuwa mbadala wa Selemani Mwalimu na sio kuwa kuanza kwenye first 11.
Sina maana hiyo. Yaani mchezaji kusainiwa au kurejea kwa Sowah hakutamaanisha kwamba yeye atakuja kuwa mbadala au kuja kuanza.
Kuanza.
Ubora ndio utazungumza. Kwa maana gani? Mwalimu kuna kitu anakihitaji kwenye timu yake, nani anampa hicho kitu kwa asilimia kubwa, ndio ambaye ataanza kwa kiasi kikubwa. Sina maana kwamba akirejea kuja kusaidiana ni maana ya kwamba yeye atakuwa ya kuwa msaidizi, la hasha, bali atakaporejea kutatengeneza mazingira ya Sowah kutotegemewa zaidi, kwa sababu atakapoanza Sele na asipofanya kile ambacho anatakiwa kukifanya, lakini kuna muda atafanyiwa sabu, ataingia Sowah na ataenda kufanya kile kitu ambacho pengine watu wanakihitaji na kocha anakihitaji, na kesho mwalimu ataangalia mpango wake kutokana na mechi husika, kwa maana game plan, nani hasa inamfaa na nani aanze. Sina maana ya kwamba nani ataanza moja kwa moja.
Naam, asante.
Asante sana.
Naam, huyo ni Rashid Shaban Mchome, the heavyweight champion, akizungumzia sakata la Simba Sports Club na mchezaji wao Jonathan Sowah kuelekea katika ya kwa ajili, lakini pia kumrejesha kwenye timu ya vijana 20 kuweza kufanya mazoezi nayo, kuendelea kumtathmini namna gani na nidhamu yake inavyozidi kuwa Bora au unazidi kudidimia? Mimi sina la ziada, ni Flex Mwageni, mzee wa Red Card. Endelea kusubscribe, like, comment na kushare, ni jambo la msingi kweli, lakini pia endelea kutembelea mitandao yetu ya kijamii kama Nakivona_media. Asante na kwaheri.